Hii ni Mtoro TV.
Sheikh Anwar, watolee salamu Waislamu, wewe toa salamu tu alafu kaa.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nampongeza shekhe wangu ambaye ni mwalimu wangu. Mimi ni graduate wa University of Nairobi na niko na degree in Bachelor of Commerce, nime specialize na finance. At the same time nimefanya Bachelor in Business Management, nika specialize na accounts the East Africa University kule Nairobi. Mzee huyu ni mwalimu wangu na zawadi ambayo shekhe wangu umepewa hii kwa nje inafanana na nini? Ukiangalia kwa mtazamo wa nje, mkiangalia kwa nje inafanana na nini? Mushaf. Hii ni moja katika tricks zinazotumika kuwahadaa Waislamu wadhani kwamba hii ni Qur'ani, na yoyote atakayeona hii wewe umebusu. University of Nairobi imewekwa mpaka kwenye maktaba, watu wanafunzi hawajui ni nini, wanachukua wanasoma. Imekuja kwa lugha tatu. Lugha ya kwanza wameifasiri kwa Kiingereza, inaitwa The Holy Book, na sisi kule Nairobi The Holy Book tunajua ni tafsiri ya Kiingereza ya Qur'ani. Pili wakatafsiri kwa Kiarabu wakaita Kitabu al-Muqaddasa, kitabu tukufu. Kisha ya tatu ni Kisomali, inaitwa Kitabu Quduska. Nje inafanana na Qur'ani, lakini ukifungua ndo kazi ipo ndani, si Qur'ani. Kisha isizidi zaidi ya hayo, wakaweka kamba kwenye Qur'ani. Muliona zile kamba za kukusaidia wewe na kukusahilishia unaposoma mahali umekomea. Wakaweka hiyo kamba tena yote mbili, wakakuwekea rangi ya green na ya yellow. Sasa nataka nifungue nisome msikie, ama nisisome? Balaa iko hapa. Kuna sura wanaita Suratul Marcos. Sijui sasa kwenye Qur'ani Suratul Marcos sijawahi kuiona. Kisha wakaweka nakshi hapa. Nakshi hii wameitoa ndani ya Qur'ani. Mfano ikiisha Suratul Baqara inaanza Suratul Imran. Kule juu kuna nakshi imeandikwa Suratul Imran number 3. Ama sijui kama mliona kwenye Qur'ani. Hiyo hapa sasa. Wakaiweka hapa, wakaandika Suratul Marko na isoma sasa, sikilizeni. Ama nisisome? Soma. Hii ni ya Kisomali, naisoma kwa Kiswahili na Kisomali ni tafsiri. Inasema hivi, hii ambayo inafanana na Qur'an ndio naisoma. Haina bismillah. Inasema bilowgi Injilki Isa Masih o wilki Allah. Wanasema hii ni mwanzo wa Injili ya Isa Masih, na ndiyo jina iliyotumika ndani ya Qur'ani, tunamjua kwa jina ya Isa al-Masih, ama sio hivyo? Wametoa ile jina Yesu na Jesus, wakaweka Isa al-Masih ili tu anayesoma ajue hii ni Qur'ani. Kisha wakaongeza kufru, wakasema wilki Allah. Wanasema huyo Isa Masih ni mtoto wa Allah. Mtoto wako umempeleka shule, anasoma hii kwa lugha ya Kiingereza akidhani ni Qur'ani. Kesho akija hapa msikitini atamuuliza imam, kusoma kwangu Qur'ani na nikumbushe yule firstborn. Yani firstborn kwa Kiswahili mnasemaje? Mzaliwa wa kwanza wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Ndio kinazaza sasa. Sasa isitoshe hiyo, sisi tulifuatilia kwa nini imefananishwa na Qur'ani, tukaenda mpaka mahala panapotoka hii kitabu, na itakuja mpaka ya Kiswahili. Kama imekuja ya Kisomali, ikaja ya Kiingereza na ikaja ya Kiarabu, watashindwa ya Kiswahili? Wataileta na watu watasoma wakidhani ni Qur'ani, hasatan wale ambao hawajawahi kusoma Qur'ani. Wanasema cover and inside design used with permission. Wanasema cover ya nje na design ya ndani, hata kama tutaweka maneno ya Kiarabu, used with permission. Nini maana ya permission? Permission maana yake nini? Ruksa. Maana yake tunayo ruksa ya kuifananisha na Qur'ani na Waislamu wachukue hivyo hivyo. Maana yake kamili ni kuwa kuna juhudi inafanyika mtolewe katika dini. Juhudi hizo lazima mjue na mapema ili tu uepuke hizi juhudi wanazozitumia kukutoa katika dini.
Juhudi yenyewe anayepambana naye ni Profesa Al-Habib Sheikh Athman Mazinge. Nafikiri mimi nimemalizia hapo, lakini nataka neno niongeze, nikae. Hii ni afadhali. Wameleta sasa sura kabisa inasomwa inayofanana na Qur'ani, sura kabisa 114. Na sasa hivi kule Kenya baadhi ya universities kwenye WhatsApp groups zimeanza kuenea na watoto wengine washaanza kuhifadhi. Wameleta suratu Dajjaj, ni mashairi ya Kiarabu inasomwa tajwid, kisha mtoto wako huja mhifadhisha Suratul Qaf, akisikiza hii atadhania ni Qur'ani. Wametengeneza sura inaitwa Suratul Angelina, niko nazo zote hapa. Wametengeneza Suratul Corona, ndo sura ya mwisho hiyo, Suratul Corona. Sasa nakuwekeeni msikie, hii ni tahadhari tunawapatieni, msome dini yenu, muhifadhi kitabu ya Allah. Msipohifadhi mtaletewa vitu, mtahifadhishwa mkidhani ni Qur'ani, kumbe sio Qur'ani. Sasa naweka, sikiliza sasa hii niwasikizishe. Haya, sikizeni.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاف.
Unasikia hiyo? Wameanza na fa kaf, wameshikanisha, wanaisoma kwa tajwid, wanasema fa qaf. Wewe ukisikiliza unaona ah, hii ni Qur'ani kweli. Sasa wacha hiyo au nikatize hapo.
إنا خلقنا الدجاج خلقا وسلقنا البعيد سلقا وألقنا مع الرعد برقا.
Wanasema inna khalaqna dajaja khalqa wa salaqna al-ba'ida salqa. Inna, kwa hakika sisi, khalaqna al-dajaja, tumeumba kuku. Yani tumechukua kuku tumeshika yeye tukaumba. Wasalaqna al-ba'ida salqa, tukachukua mayai yake tukayachemsha. Wewe ukisikiliza kwa hiyo tajwid unadhani ni Qur'ani na si Qur'ani. Sikiliza ikiendelea sasa, vitisho baridi.
وجعلنا الجو طلقا فمن يكفر بآياتنا شنقناه شنقا.
Wanasema faman yakfur biayatina shanakhnahu shanqa, yule atakayekataa hii Qur'ani hii tuliwaleteni, tutamshika tumnyonge kwa mti mrefu. Yaani maana yake lazima uhifadhi, au sio hivyo utanyongwa. Hii sura ni ndefu, dakika zaidi ya 10, lakini nawekeni sura ambayo nilitaja, watu wasije wakasema shekhe kataja tu, naiweka. Inaitwa Suratul Angelina. Huyu ni mwanamke ambaye ni Mtaliano, huwa anacheza zile filamu ambazo filamu zake mliziona. Angelina anajulikana, anaitwa Angelina Jolie. Angelina Jolie siku moja katika masiku akawasikia madai wakizungumza kuhusu Maryam na Isa ibn Maryam, akasikiliza akaona hii ni haki. Haiwezekani mtume Mwarabu ambaye majirani zake maadui wake ambaye ni Mayahudi anamchukua mwanamke mmoja katika Wayahudi anamsifu na anamsifu Isa ibn Maryam, na hakumsifu mama yake ndani ya Qur'ani wala mke wake. Huwezi kusifu adui yako na unamwacha mama yako aliyekuzaa, inawezekana? Kila mtu anapenda asifu ndugu yake wa karibu. Sasa akasema hii ni haki. Angelina Jolie, wale timu yake ambaye ni madirekta wa filamu, akawaletea ile ujumbe, akasema nimependa Uislamu. Unajua walimwambiaje wale maibilisi? Walimwambia tafadhali usisilimu kwanza, wacha tukatuzungumze tukuletee habari. Wakaenda wakarudi, wakasema wewe maajabu, umeshangaa na Qur'ani kusifu Maryam. Sisi tunataka tukuongeze kwenye hiyo Qur'ani, tukuletee sura inaitwa Suratul Angelina na Waislamu wakusome kama vile wanamsoma Maryam. Ikatengenezwa Suratul Angelina, na wekeni msikize, au nisiweke? Au nisiweke? Sikiliza Suratul Angelina.
بسم الله.
Kwanza wameanza na bismillahir rahmanir rahim. Sikiliza sasa.
واذكر في الكتاب أنجلينا إذ جعلناها آية للعالمين. قالت رب إني دعوتك فكن لي وليا.
Ati wadhkur fil kitabi Angelina idh ja'alnaha ayatan lil alamina. Kisha mtu anasikiliza. Sura ya mwisho walioiteremsha ni suratu Corona, au nisiweke? Suratu Corona hii hapa naiweka mkitaka, au nisiweke? Sikiliza suratu Corona sasa. Kinachovutwa ni COVID, eh? Wanaita COVID, sio kitu nyingine, ni COVID, COVID-19. Ati wal virus mubin. Simalizi iko ndefu hii. Suratul Angelina, Suratul Dajjal, Suratul Corona, wameleta Suratul Muqdisho, Suratul Somal. Sura 114 zote niko nazo hapa. Kisha wewe unamtuma kijana wako shule university akasome na haja hifadhi Qur'ani, atahifadhika dhidi ya hii shari? Ndio maana Allah anasema wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura, ili uhifadhike dhidi ya vitimbi vyao na shari wanazozipanga dhidi ya imani yako. Hifadhi kwanza kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihifadhi Allah atakuhifadhi, na Allah akikuhifadhi wewe ni mheshimiwa, watu watakuheshimu. Kweli urongo? Nafikiri Alhabib, sina ya ziada, nikisema nizungumze zote kinachoendelea ni balaa. Kazi ipo hakuna? Haya Sheikh.
Hii ni Mtoro TV.